Online Media, the total package.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media na karibu katika Sports Chamber ya Moro Online Media. Mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Mshindo Msola amezungumza juu ya sakata zima ya golikipa wake Metacha Boniface Mnata kuweza kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na posti ambayo aliposti Metacha Boniface Mnata kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na ameweza kusema kwamba yeye hakumpigia simu bali namba yake itakuwa kuna mtu aliyaki na kumpigia Metacha Boniface Mnata, lakini pia amehakikisha kwamba atamtafuta wakala wa Metacha Boniface Mnata kuweza kuzungumza naye, lakini pia kuweza kumuomba golikipa huyo Metacha Boniface Mnata ili waweze kuongea zaidi na kuyamaliza haya mambo.
Jana mimi nimepata, kwanza sikuwa na taarifa. Baadaye ndio mtu akanitumia ile klipu ya Metacha. Sasa alinitumia tu klipu ambayo haikuwa na maelezo ya chini. Baadaye mtu akanitumia maelezo ya chini kwamba mimi ndio nimempigia simu. Sasa mimi nimebaki nashangaa kwa sababu sina kawaida ya kuwapigia simu wachezaji. Na mimi niseme sijawahi hata siku moja kunyanyua simu na kumpigia na Metacha. Sasa jana, kwa kawaida mimi kama mtu ana meneja wake, inapotokea jambo lolote lile, siku zote mimi naongea na meneja, sio na mchezaji. Na huyu kijana meneja wake ni Jemedari Said. Jemedari nimekuwa naongea naye mara nyingi kuhusu mara nyingi tunapoongea tunaongelea maendeleo ya mchezaji, tumsaidie vipi performance yake ipande. Hatujawahi kuzungumza jambo jingine. Kwa hiyo jana nimtafuta meneja wake sikumpata, lakini leo tumeongea kwa kirefu, akasema ni kweli namba iliyompigia ni namba ya kwangu. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wamefanya umeheki namba ya kwangu akapiga, lakini mimi sijawahi kumpigia hata siku moja. Hata ukienda TC, nini kunaitwa TCRA wakacheki namba kutoka kwangu sijapiga, lakini imetokea vile. Sasa hizi ni vita, hujui aliyekusudia kufanya lile kwa malengo yapi, lakini sijawahi hata namba yake kwanza nafikiri sijui, sijawahi na sijawahi kuongea na wachezaji kwenye simu siku zote. Siku zote mimi naenda kambini na naongea na kundi zima, na baada ya pale mara nyingi sasa tabia kuongea na mchezaji mmoja mmoja, naongea pale mbele ya walimu na mbele ya technical bench lote kuhusiana tu masuala yale ya timu ya jumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatia wasiwasi kwamba mpaka mtu anapiga simu kwa mchezaji kwa namba yako. Na leo tumeongea na manager, nikamwambia basi baadaye aongee naye ili na mimi niongee naye kwamba sikuhusika na sijawahi na sina kawaida ile.
Ni balaa sana sasa hivi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mambo mengi, muda ni mchache, lakini pia nikujuze kwa uchache kabisa kuhusiana na kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ameteuliwa kwa muda ni yule kocha msaidizi ambaye aliachia ngazi kutokana na matatizo ya kiafya, namzungumzia Mwambusi. Je, sasa Mwambusi ataweza kwenda na kasi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inapata matokeo zaidi? Drop comment yako kupitia mtandao wetu wa kijamii Instagram, natumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia Moro Online Media.
Moro Online Media.